بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Tunaendelea na darasa yetu ya tauhid kupitia kitabu At-Tawhid alladhi huwa haqqu Allahi 'ala al-'abid cha al-Imam Sheikh al-Islam Muhammad bin Abd al-Wahhab ibn Sulaiman rahimahullah ta'ala. Leo tutaanza au tutasoma katika mlango wa ghulu fi quburi salihin. Msomaji atatusomea mlango huo, na si mlango mrefu, mlango mfupi. Pia tutasoma mlango unaofuatia, nao pia si mlango mrefu. Takriban tutasoma milango miwili kwa sababu kuna maelezo pia yanahitajika. Naam, iqra, barakallahu fikum. Darasa zetu za tauhidi zitakuwa ni endelevu na zitaendelea mpaka tutakapokamilisha kitabu hiki. Kwa tutakuwa tunasoma kwa wiki mara 5, na biidhnillah tukifululiza tukiwa tunasoma darasa moja, mbili au tatu, basi si muda mrefu tutakamilisha. Lakini tambihi ni kwamba hatusomi kumaliza, watakiwa muidhibiti haya mnayosoma, muyaelewe vizuri, na yale ya kuhifadhiwa yahifadhiwe. Naam, iqra.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام أجمعين، أما بعد. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين ولجميع المسلمين. يقول الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى: باب ما جاء أن الغلو في قبور الصالحين يصيرها أوثانا تعبد من دون الله. روى مالك رحمه الله تعالى في الموطأ أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اللهم لا تجعل قبري وثنا يعبد. اشتد غضب الله على قوم اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد. ولابن جرير بسنده عن سفيان عن منصور عن مجاهد رحمه الله تعالى عنهم في قوله: أفرأيتم اللات والعزى؟ قال: كان يلت لهم السويق فمات فعكفوا على قبره. وكذا قال أبو الجوزاء عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما: كان يلت السويق للحاج. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم زائرات القبور والمتخذين عليها المساجد والسرج. رواه أهل السنن.
يقول الشيخ رحمه الله تعالى: باب ما جاء أن الغلو في قبور الصالحين يصيرها أوثانا تعبد من دون الله. Huu ni mlango wa yale yaliyokuja, tumesema yaliyokuja katika alkitabu was-sunna au min alkitab au min as-sunna, ndio makusudio. Huu ni mlango wa yale yaliyokuja kutuelezea kwamba kufanya ghulu, kuvuka mpaka katika kuadhimisha makaburi ya watu wema kunapelekea kuyafanya kuwa ni mizimu inayoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hilo linapelekea Kuyafanya makaburi hayo kuwa ni mizimu au thana, jamu wathan, wa huwa kullu ma nusiba lilibada. Ndio maana tukasema mizimu. Wathan ni kila kilichowekwa kwa ajili ya kuabudiwa, lakini mara nyingine pia inaposemwa wathan inakusudiwa sanam, sanamu, sawa. Lakini dhahiri ya maneno ya muallifu hapa hakusudii sanamu, anakusudia wathan kwa maana ya mzimu, sawa. Kwa sababu katika makaburi kunawezekana kukawa kuna timthali pale na sanamu la huyo aliyezikwa au lisiwepo, lakini ibada zikawa zaendelea pale. Kuna siku niliwahi kueleza kwamba kwenye kitabu kile cha Tijani kinaitwa Thumma Ihtadaitu, sio? Kimetarujumiwa kwa Kiswahili kikaitwa Hatimaye Nimeongoka. Yule bwana anaelezea safari yake ya kutoka kwenye ukhurafi wa tariqa za kisufi mpaka kuingia katika madhhabi ya Shia Ithna Asharia. Katika aliyoeleza nasema yeye alifunga safari kwenda Iraq, akaenda mpaka kule Najaf. Alipofika Najaf na Karbala na sehemu nyingine, katika aliyoyaona, aliona wazee, watu wazima wenye ndevu nyeupe wako katika kabri ya Musa al-Kadhim, wengine wamesujudu, wengine wanalia kwa unyenyekevu na utulivu. Sasa asema, hivi kweli watu kama hawa watakuwa motoni hawa? Alafu mimi eti na madhehebu yangu naona kwamba hawa wamepotea hawa, eh? Watu kama hawa vilemba hivi na ndevu hizi. Akasema kikaingia kitu katika nafsi yangu, nikajiuliza, akasema haiwezekani. Mnaelewa ninachokisema? Hapa nataka kusema kuwa kuabudiwa makaburi kwa watu kuyasujudia, hili jambo lipo duniani na bado linaendelea na linatetewa. Huku kwetu makaburi yapo kwenye misikiti, lakini hakuja kufikia kiwango hicho. Lakini huko duniani haya mambo yaendelea kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kitu kingine, angalia huyu kwa ujinga wake ameipima haki kwa kutazama vilemba badala ya kuangalia dalili zilizokuja katika kitabu na as-sunna. Kwa hiyo kuyaadhimisha makaburi na kufanya ghuluu katika makaburi ya watu wema ni jambo linalopelekea kuyafanya makaburi hayo kuwa ni mizimu inayoabudiwa kinyume na Allah. Sasa usije ukaona ni jambo lilikuwa huko zamani enzi hizo, siku hizi haliko, lipo tena kwa ushuhuda na ushahidi wa maneno ya wanawazuoni wakubwa kabisa wa Kiislamu katika madhahibu mbalimbali, wanaitolea ushahidi hilo, walitolea ushuhuda hilo kwamba jambo lipo na ni balaa na ni mtihani mkubwa umeingia katika umma. Nasallallahu alafia wassalama. Kwa hiyo kufanya ghuluu katika makaburi ya watu wema kunapelekea kuyafanya makaburi hayo kuwa ni mizimu inayoabudiwa kinyume cha Allah. Hapa kuna aina mbili au tatu za watu. Kuna wale ambao wao hawaangalii huyu ni mtu mwema au muovu, wao wanachoangalia Nafasi yake mtu huyo katika jamii yao tu, hata kama akiwa ni tariku swala, yeye mwenyewe ni mushrik na yoyote, pengine maisha yake hakuwahi kuswali hata siku moja, lakini kwao ni mtu mkubwa. Kuna baadhi ya jamii au baadhi ya makabila mengi tu wao huyaabudu makaburi ya wahenga wao bila ya kutofautisha hali zao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba huyu alikuwa mwema au alikuwa muovu. Mnaelewa naposema hivyo? Ndio ukienda huko miji mbalimbali utakuta watu wanakwenda kutambika katika makaburi ya kwao. Ukiuliza huyu alikuwa nabii? Mtu mwema labda, pengine alikuwa mlevi mbwa. Hakuna mlevi kama yeye, chakari kabisa leo, lakini muhenga kwao, naye aabudiwa, aenda ombwa na yeye. Pengine amekufa mgumba, hana mtoto, aenda ombwa mtoto yeye kwa sababu tu kafa. Pengine alikufa kwa kipindupindu, ha? Lakini anakwenda kuombwa shifa. Kwa ili mradi mtu akishakufa tu kwao ameshakuwa bwana mkubwa, afaa kuombwa. Iko jamii ya namna hiyo, eh? Wanayafanya makaburi kuwa ni mizimu, sio tena kuburu salihin, mautahum, maiti zao vyovyote walivyo, maadamu kishakufa basi tayari huyu ana mawasiliano yeye na huyo aliyewaumba, na wanaitakidi kwamba wanaleta manfaa katika jamii na wanaleta madhara, ima kwa mtu mmoja mmoja au katika ukoo au katika mji au katika nchi. Kweli kiingia balaa katika nchi, kama ni maradhi, ukame, wanakimbia kwenye makaburi hayo, wanakwenda kuyaomba na kutambika. Vijana hawana kazi, kumbe mwenyewe alikuwa alima vibarua tu, ha? Alikuwa manamba, wanaomba kazi, mtu mwenye kazi hakuwa nayo. Lakini yapo hayo. Na kuna wale wanaodhaniwa kuwa ni wema. Kuna makaburi yakadhaniwa kwamba ni makaburi ya watu wema. Yapo ambayo tunaweza kusema kuwa ni makaburi ya watu wema, na hao wema walikuwa ni wema kweli, lakini kwa kuwa ni biashara, basi kuna mengi pia ya kutunga. Watu wajafanya iktishafu katika baadhi ya miji, wakienda kuyaabudu na kuyaomba makaburi kwa muda mrefu, kuna kufukuliwa latolewa msalaba. Kumbe hakuna mtu, ni mtu mmoja kaamua kutunga, kazika jimsalaba lake la dhahabu, siku kaja alibomoa, afukua atoa dhahabu yake. Bali makaburi mengine yanasemekana yalizikwa nguruwe, yani punda, kazikwa punda, wala hakuna kiwa tunasema sharifu fulani, mwamjua? Zamani palikuwa ambiwa zamani, kumbe hakuna kitu namna hiyo. Kwa hiyo kuburu wahmia, baadhi ya watu katika watafiti wamekusanya buhuthi za kiilmu, tafiti za kielimu zikionyesha idadi ya makaburi ya kubuni duniani katika nchi mbalimbali, Misri, Syria, Iraq, Yemen, bara Hindi huko, ila Ulaya hakuna, na baadhi ya nchi za Afrika. Makaburi mengi ya kubuni hayana ukweli wowote, na mengine ni ya kweli na watu wakanasibishiwa wema. Kabri ya Nafisa huko Masri wasema tiryaqum mujarrab. Tukianza kufungua mlango huu wa kuburu wahamia, nitakuja kueleza siku nyingine inshallah makaburi ya kubuni yako wapi. Kuna mingine ni ya manabii lakini uongo. Makaburi ya manabii yaliyothibiti mpaka sasa kwamba haya ni hili ni kaburi la nabii ni mawili tu, kabri ya Nabiullah Ibrahim Na kabri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi mingine yote hakuna uhakika juu ya jambo hilo, ni mambo ya kubuni. Bali lile kabri lililopo kule Kufa linalosemekana kuwa la Ali bin Abi Talib, tushaeleza zaidi ya mara moja, ni jambo la uongo, bali hakuzikwa Ali bin Abi Talib. Lile kabri ambalo Mashia wanaliadhimisha wakalijengea makubwa na kila kitu ni kabri la Al-Mughira ibn Shu'ba radhiyallahu ta'ala anhuma. Haya, tufahamu tu kwamba kufanya ghulu, kuvuka mpaka, tumeeleza jana masala ya kuvuka mpaka na maana yake. Kuvuka mpaka katika kuyaadhimisha makaburi ya watu wema kunapelekea kuyafanya kuwa ni mizimu inayoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Warawa Malik fi al-Muwatta, amepokea al-Imam Malik katika kitabu chake al-Muwatta, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, Allahumma. Asili ya neno Allahumma ni ya Allah, fahudhifat ya an-nida liajli albada'ati bi bismillah. Ya an-nida imeondolewa ili paanzwe na ismullah, jina la Allah. Wa uwidha anha al-mim, badala yake ikawekwa mimu adalat ala al-jam'i, Allahumma. Kweli kama kusema ya Allah, ewe Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Mola wake, la taj'al qabri wathanan yu'bad, ewe Allah, nakuomba usilifanye kaburi langu kuwa ni mzimu utakaoabudiwa. Usijalie hilo, kwa sababu lilikuwa katika ada ya watu wa jahiliya kuabudu makaburi ya waliowatangulia na kuyafanya kuwa ni mizimu. Mimi ni ushanituma, nimefikisha risala, basi nakuomba ya Allah usijalie kaburi langu kuwa ni mzimu. Wathana yu'badu, hapa ameongeza tu wathana yu'badu kwa sababu ni sifa mkashifa, lianna alwathana huwa alladhi yu'badu min duni Allah, kwa sababu wathan hasa asili yake mzimu ni lile, ni kile au ni pale mahali au ni kile kitu kinachoabudiwa kinyume na Allah. Kwa hiyo ya Allah, usilifanye kabri langu kuwa ni mzimu wenye kuabudiwa kinyume na Allah, ni mzimu unaoabudiwa. Ishtadda ghadabullahi ala qaumin ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, zimekuwa kubwa ghadhabu za Allah juu ya watu ambao wameyafanya makaburi ya mitume wao kuwa ni mahali pa ibada. Ghadhabu za Allah zimekuwa kubwa sana kwa kaumu ambayo imeyafanya makaburi ya mitume wao kuwa ni mahali au ni sehemu za ibada. Ameitaja hadithi hiyo, eh? Kwa nini kaitaja hadithi hii? Ameitaja hadithi hii kwanza himayatan li janabi at-tauhid, kulinda upande wa tauhid, na hili litakuja kwenye mlango unaokuja, hirsi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kulinda upande wa tauhid. Lakini sisi katika upande wetu hapa ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atakututhibitishia kuwa kaburi linaweza kufanywa mzimu unaoabudiwa kinyume na Allah. Kwa sababu hiyo basi na yeye akaomba kaburi lake lisifanywe hivyo, Allah asijalie kuwa hivyo. Walibni Jarir bisanadihi, ana Imamu Ibn Jarir kwa sanadi yake, an Sufyana, muradi hapa wa Sufyani, Sufyanu ima inawezekana akawa Thauri au Ibn Uyayna, sawa. Lakini katika Taisiru al-Aziz al-Hamid akasema adh-dhahiru annahu Thauri, kauli iliyo dhahiri ni kuwa huyo ni Sufyanu Ibn Sa'id al-Thauri, ndiye huyo hapa. An Mansur, kutoka kwa Mansur An Mujahid, kutoka kwa Mujahid, fi qawlihi ta'ala afara'aytum Lata wal Uzza, nipeni habari za Lata na Uzza. Mwaonaje Lata na Uzza? Nipeni habari zao, mwaonaje habari zao? Afara'aytum Lata wal Uzza, nipeni habari za Lata na Uzza. Alipoitaja kauli hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mujahid ambaye ni katika imma wa mufassirin, Mujahid bin Jabr al-Makki ni imamu al-mufassirina min at-tabi'in, imamu wa wanawachuoni wa tafsiri katika tabaka ya tabi'in, katika wanafunzi wa Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, anasema aradtu al-mushafa ala Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma min fatihatihi ila khatimatihi fama tajawaztu ayatan illa waqaftu indaha as'aluhu an tafsiriha. Asema niliwaridhisha msahafu mbele ya Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma kutoka Fatiha mpaka mwisho, sikuivuka aya hata moja. Nilikuwa ninamuuliza tafsiri yake aya hii, Ibn Abbas anamwambia. Na nyinyi mjua kwamba Ibn Abbas ni turjuman al-Quran radhiyallahu anhuma, ameombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mujahidi yeye alipoisoma aya hii ya 19 ya suratu An-Najm, qala, akasema kuhusu Lat, asema kana yaluttu lahum as-sawiqa famata fa'akafu ala qabrihi. Huyu bwana Lata ameitwa Lata kwa sababu alikuwa yeye akiwachanganyia, akiwasagia ile sawiq, shairi inakaangwa kisha inasagwa kisha inachanganywa na tende. Mnaelewa, shairi inakaangwa ile kisha inasagwa alafu inachanganywa na tende ingine na maji, kisha watu wanakula. Bwana Lata yeye kazi yake ilikuwa ni hiyo, kana yalutu sawiq, anawatengenezea watu sawiq. Famat, akafa bwana huyu. Faakafu ala qabri, wakakaa kuliabudu kaburi lake. Akafu ay abaduhu, walimwabudu kwa sababu ya ile ihsani tu aliyokuwa akiwafanyia. Alikuwa akiwafanyia ihsan ya kuwalisha watu chakula. Basi wakaona kwa kuwa hakuna malipo ya wema ila kumlipa wema, na sisi acha tumwabudu huyu bwana. Kwa hiyo wakawa wanaabudu kwenye kaburi lake. Sawa. Wakadha qala Abu al-Jawza, na kama hivi pia amesema al-Imam Abu al-Jawza, amesema maneno kama haya an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kana yaluktu as-sawiqa lilhajj, alikuwa akiwasagia sawiq, akiwachanganyia unga wa sawiq, yani akitengeneza sawiq ambao ni unga wa shairi ikichanganywa na tende na maji, akifanya hivyo akiwafanyia mahujaji kwa ajili ya kuwapa chakula. Watu wa jahilia walikuwa pia na ukarimu wa namna hiyo, eh? Kisha anasema wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zairati alqubur, Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amewalani wanawake wenye kuzuru makaburi, zairati alqubur, walmuttakhidhina alaiha almasajid, na wenye kuyafanya makaburi kuwa ni mahali pa kuswali au mahali pa ibada, wasuruja, na wenye kuwashataa, wakawashia taa yale makaburi. Wa hadha alhadithu yadullu ala tahrimi ziyarati an-nisa'i lilqubur, hadithi hii inafahamisha juu ya uharamu wa wanawake kuyazuru makaburi, Bal ala annahu min kabairi dhunub, bali ni kwamba kufanya hivyo ni katika madhambi makubwa. Lianna al-la'na la yakunu illa ala kabira, kwa sababu kulaaniwa hakupatikani isipokuwa kwa kutenda dhambi kubwa. Kadhalika alhadith yadullu ala tahrimi ittikhadhi almasajid was-suruj alaiha. Hadithi inafahamisha juu ya uharamu wa kuweka misikiti na kuyafanya makaburi ni mahali pa kuswali na kuyawashia taa. Wa hiya kabira min kabairi dhunub lila'ani fa'ilihi, nao ni katika madhambi makubwa kwa sababu ya kulaaniwa mwenye kulifanya hilo. Hadithi rawahu ahlu sunan, wameipokea ahlu sunan. Hadithi bihadha al-lafzi dha'afahu ba'd ahli al-ilm. Kwa tamko hili hadithi hii wameidhoofisha baadhi ya ahli al-ilm, wakasema tamko lilikuwa sahihi ni kusema laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zawarati al-qubur, wenye kuyazuru mno makaburi, wanawake wenye kuyazuru mno makaburi. Sawa. Laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zawarati al-qubur walmuttakhidhati alaiha al-masajid was-suruj. Pana khilafu na maelezo marefu. Sheikh Al-Albani ameeleza kwenye kitabu chake Tahdhiru Sajid. Ni vizuri mkawa mnapitia pitia kitabu kile. Amejibiwa mijadala mirefu, maelezo mengi, lakini ulama wa Hijaz muadhamuhum wao wanaona kwamba ni haramu kwa mwanamke kulizuru kaburi. Haya, kisha akasema nini? Akawa amemaliza katika mlango huu hadithi alizoziweka. Kwa hiyo ittikhadhu almasajid ala alqubur wa israjuha, kuyafanya kujenga misikiti juu ya makaburi au kuyafanya makaburi, kwa sababu tafsiri ya ittikhadh alqubur masajid inaingia as-salatu ilaiha wa alaiha walbinau alaiha wa tajsisuha. Sawa. Itaambiwa ittakhadha alqabra masjida atakapokuwa ameswali kulielekea kabri au ameswali juu yake au ameweka jengo juu yake. Sawa sawa, jengo hilo ni nyumba tu ya kawaida, kibanda, msikiti, kuba, tabuti au kitu kingine chochote. Itaambiwa amejenga juu yake, ameweka jengo. Kadhalika tumesema albinau alaiha, kadhalika iqadu suruj wa shataa. Na yote haya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyakataza. Al-Imam Shafi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Umm anaelezea kwamba yeye alipokuwa yuko Makka bado ni mwanafunzi atafuta ilmu, hajasafiri kwenda Madina wala haja kwenda Iraq wala hajahamia nchini Misri. Aliwaona watawala wa Makka wakiamrisha makaburi yaliyojengwa au yaliyojengewa yavunjwe. Yako katika kitabu Al-Umm. Hakuhesabu kwamba kitendo hiki ni kuwakosea adabu wale watu wema waliojengewa makaburi yao, wala kuwavunjia heshima. Hakulihesabu jambo hilo, bali aliona kwamba ni katika jambo la sawa. Mwingine anaweza kuchukua dalili hapo, ala, kumbe jambo hili tangu zamani lilikuwepo, eh? Tunajua tumeanza sisi tangu enzi za Shafi. Hata ipombe iliyojua sasa zamani pia ilikuwepo, usije kaona kwamba imezuka leo au mwaka jana, lakini kuwa zamani ilikuwepo Ndio halali, si imeharamishwa? Basi hata vitendo hivyo vilikuwepo hapo zamani, lakini vimeharamishwa. Ndio maana wanawazuoni wakalielezea hili juu ya uharamu wake, na kuwa watawala hasa kwa kuwa ndio wenye mamlaka, wao ndio wanaosimamia kuvunjwa vitu hivi, na hata wale waliokuwa na mamlaka na familia zao wana wajibu wa kuvunja makaburi yaliyojengewa katika watu wa familia zao. Na hivyo si kuwadhalilisha waliokufa, kwa sababu wao hawakujenga wala hawatakiwi kujengewa. Ni wewe ndio ulifanya jambo hilo au mwingine kama wewe, na ni jambo linalopingana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuifanya makaburi kuwa ni misikiti, kuwa ni mahali pa ibada, au kujenga misikiti juu yake, au kuyawashia taa makaburi, vitendo vyote hivyo ukivifanya vinahesabika ni ittikhadhuha masajid, na ni vitu vya haramu, vimekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, leo kuna makaburi hapa hapa Afrika Mashariki, ukienda utakuta kuna matabuti yamejengwa juu yake, mingine ni ya shaba, mingine ya mbao, na ndani kumewekwa mataa na marumaru, tiles zimewekwa na mafeni. Mafeni yazunguka masaa yote, na watu wameweka wakfu. Nyumba za wakfu zimetolewa zihudumie makaburi. Utalipa luku hapo, mafeni yatabadilishwa, utafanya ukarabati hapo, utafanya kadha. Kuna nini hapa? Na hili limekatazwa. Wajua utalii. Utalii. Na haya ndio ambayo yanawagharimu watu wengi sana, hasa katika baadhi ya nchi, kwa sababu inawaingizia kipato. Huo ndio ukweli. Wanaokwenda pale wamwaga pesa tu, wamwaga tu. Yeye akigharamia akilipa luku kwa mwezi 40,000, 50,000 sio kitu, kwa sababu watakaokuja pale watamwaga nyingi zaidi ya hizo, pengine kwa mwezi wakusanya milioni 2, milioni 3. Ni mradi huo. Jambo hili la kubur ukipeleleza utaona katika jamii ya Waislamu hakuna wanaosimama kulikemea jambo hili ila Ahlus Sunnah wal Jamaa. Hutawashikia Ar-Rafidha wala Khawarij wala Sufia na makundi mengine yote yakilikemea jambo hili, bali wao siku zote wanakaa dhidi ya Ahli Sunnah wal Jamaa, wakitaka kuiaminisha jamii ya Waislamu na wengineo kwamba hawa wanaojiita Ahli Sunna hawa ni mawahabi, hawana nia nzuri na hawa watu wema waliotangulia, pengine wanawahusudu, hawataki waadhimishwe, bali wengine wanafikia hata kuwatia kwenye ujinga wanawazuoni wa Ahli Sunna wal Jamaa na tulabi ilm, kwamba hawa hawajafahamu, hawaelewi, hawa wao ndio wenye ufahamu mzuri. Kwa ile ghuluu wanaoifanya kwenye makaburi na wakaziacha hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajiona kwamba wao ndio wameelewa zaidi. Kwa hiyo wakalichukulia jambo hili kiupinzani na wakawadharau watu wengine kwamba hizi ni fikra tu zimeletwa na Muhammad bin Abdul Wahhab, zimechukuliwa kutoka kwa Ibn Taymiyyah na mwanafunzi wake Ibn Qayyim basi. Lakini ukirejea kwenye vitabu ukaamua kulifanyia utafiti jambo hili kwa kina kabisa, utaona kwamba hizi ni propaganda tu wao wamesimama nazo. Lakini hata ulama wa Kiislamu waliosimama katika haki tangu karne nyingi walikuwa wakilipiga vita jambo hili, sio kama tamanio ya nafsi zao, bali kwa sababu ya yale maandiko yaliyothibiti kutoka kwa mtume wao sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Na siku zote utaona kwamba wana uvivu wa kusoma au wana khiana katika kuidhihirisha haki. Kwa mfano, Al-Imamu Fakhruddin Razi ni katika wanawachuoni wakubwa katika upande wa masufi. Fakhruddin Razi ana tafsiri yake kiitwa Tafsir at-Tafsir al-Kabir au Mafatihul Ghaib. Nataka ninukuu maneno yake kidogo. Tunajua kwamba wao haiwasaidii chochote, hata ulete kauli gani, lete aya, lete hadithi, lete maneno ya wanawazuoni wao, wao wakishaamua kushika msimamo wao ndio huo. Lakini sisi hatuko katika kuwalazimisha watu, bali kuwaonyesha watu waone kwamba njia ni hii, kuwaonyesha watu njia ya sawa. Anayetaka ataifuata njia ya sawa. Wama alaina illa albalagh. Bas. Sasa Alimamu Fakhruddin Razi katika Mafatihul Ghaib, wakati akitafsiri kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wayabuduna min duni llahi ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum wayaqulun haula'i shufa'auna 'inda Allah. Al-aya anaelezea Allah subhanahu wa ta'ala, anaelezea washirikina, anasema wanaabudu kinyume cha Allah miungu ambayo haiwadhuru wao wala haiwanufaishi wao, lakini wao wanasema hawa ndio watakaokuwa waombezi wetu mbele ya Allah. Anakwenda kuabudu sanamu, anaabudu kaburi, anaabudu mzimu kwa madai ya kwamba mzimu huu utamuombea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii ni aya 18 ya suratu Yunus. Huyu Fakhruddin Razi akaitafsiri aya hii akasema, i'lam. Tafsiri ya Fakhruddin Razi ipo pale, ukitaka kaangalie aya hii, aya 18 ya suratu Yunus. Anasema hivi, i'lam anna minan nasi man qala inna ulaika al-kuffara tawahhamu anna ibadata al-asnam ashaddu fi ta'dhimi Allah min ibadati Allah subhanahu wa ta'ala. Fahamu wapo katika watu wanaosema kuwa hao makufar walidhania kwamba kuabudu masanamu ndiyo kumwadhimisha Allah sana kuliko kumwabudu yeye Allah. Sasa utasema lakini si wale walikuwa wanaabudu masanamu, sisi tunazungumzia hawa Waislamu. Akaeleza mpaka akafikia warabi'uha annahum wada'u hadhihi al-asnama wal-awthana ala suwari anbiyaihim wa akabirihim وزعموا أنهم متى اشتغلوا بعبادة هذه التماثيل فإن أولئك الأكابر تكون شفعاء لهم عند الله. Akasema maneno hayo, lakini mahali hasa anapotaka kujenga hoja anasema wanadhiruhu fi hadha zamani ishtighalu kathirin min alkhalqi bita'dhimi quburi alakabir ala i'tiqadi annahum idha 'azzamu quburahum fa innahum yakununa shufa'aa lahu 'inda Allah. Na mfano wa watu hao ni wale walio katika zama hizi, wanadhiruhu, na mfano wake, fi hadha zamani, katika zama hizi, ishtighalu kathirin min alkhalq, ni kujishughulisha viumbe wengi, watu wengi kujishughulisha bitaadhimi quburi alakabir, na kazi ya kuadhimisha makaburi ya watu wakubwa. Mfano wa wale washirikina kwa zama hizi ni hawa watu wanaojishughulisha na kuyaadhimisha makaburi ya watu wakubwa, ala i'tiqad annahum in azzamu quburahum, kwa kuitakidi kwamba wao wakiadhimisha makaburi yao, fa innahum yakununa shufaa lahum inda Allah, kwamba hao mabwana ndio watakaokuwa waombezi wao mbele za Allah. Wanaitakidi hivyo. Sasa katika maneno haya, kwanza Tunapata ile picha kwamba hili jambo lipo linaendelea mpaka katika zama hizi, zama zake yeye, kwamba katika zama zake jambo hili lilikuwepo. Sawa, jambo la taadhim quburi al-akabir, tena si kwa watu wachache, labda kuna watu kidogo, asema ni watu wengi wanafanya jambo hilo na itikadi yao kwamba hawa sio waliowaumba wala sio wanaowaruzuku, bali hawa wao ni mabwana wakubwa, watafuta baraka zao ili wapate kuwa waombezi wao. Haya ameeleza kwenye kitabu chake hicho At-Tafsir al-Kabir cha Al-Fakhr ar-Razi kwenye chini ya aya ya 18 ya sura Yunus, aya tuliyosoma, wayabuduna min duni llahi ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى عما يشركون. الإمام ابن الحاج المالكي yeye pia akatia mchango wake katika maneno haya akasema, tara man la ilma indahu yatufu bilqabr, utamuona mtu asiye na elimu anafanya tawafu katika kabri asharif, kama yatufu bilkaabati alharam, kama anavyotufu katika alkaaba tukufu. Huku kwetu haijafikia tawafu katika kuburi, lakini huko Yaman yapo haya mambo kwa masufi, lakini kwa sababu jambo hili wao wamelirithi kutoka kwa Mashia. Wayatabassahu bihi, na utaona anajipangusa na hilo kaburi, ajifutafuta, pengine akajegamiza mwili wake, kifua chake au tumbo lake, au akapangusa kwa mikono yake. Wayuqabbiluhu, na akalibusu kaburi. Wayulquna alayhi manadilahum wa thiyabahum, na wanalitupia kaburi mindili zao. Manadili kwa Kiswahili taje ha? Hivi vitambaa vya kupangusia mikono, handkerchief, eh? Leso, sawa. Kwa hiyo wanazitupa pale na nguo zao wanazirusha humo. Wayaksuduna bihi at-tabarruka, na wanakusudia kwa hilo kutabaruku. Anasema wadhalika kulluhu min albid'a, yote hayo ni katika uzushi. Lianna at-tabarruka inma yakunu bilittiba'i lahu alayhi salatu wassalam, tabarruk inakuwa kwa kumfuata yeye mtume alayhi salatu wassalam. Wama kana sababu ibadati aljahiliyati lilasnam illa min hadha albab, haikuwa sababu ya ibada ya watu wa jahilia kuabudu masanamu isipokuwa kupitia mlango huu. Kwa hiyo hawa watakurudisha tena ibada za jahilia hawa. Akaeleza kwamba kwa sababu hiyo wanawazuoni wakawa wameharamisha watu kujipangusa pangusa na vitu kama hivyo na mfano wa hayo. Al-Hafidh Ibn Kathir yeye katika Al-Bidaya akaeleza kuhusu masala ya tarjama, au alipokuwa akimuelezea Sayyida Nafisa rahimahullah, anasema akaeleza pia pia wa aslu ibadati al-asnam min al-mughalat fi al-quburi wa ashabiha, asili ya kuabudiwa masanamu ilitokana na kufanya ghuluu na kuvuka mipaka kwenye makaburi na kufanya ghuluu kwa watu walioko makaburini. Sasa sijui waambiweje hawa watu mpaka waelewe kwamba sasa bwana ndio hivi. Ibn Ashur katika Tahrir wa Tanwir tafsiri yake ameeleza mambo kama hayo na asili yake. Al-Alusi katika Ruhul Maani alipokuwa akitafsiri wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun, akaeleza maneno makali kabisa kwa watu hawa wanaokwenda kuyaadhimisha makaburi, lakini bado kama vile hawaelewi. Ikiwa lillahi alhamdu, vizazi vinavyoinukia vinaleta matumaini ya kuelewa katika jambo hili. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Haya, tutosheke na haya, kuna mengi ya kueleza, lakini tutosheke na haya yaliyomo katika mlango huu. Hatukuweza kusoma milango miwili, kwa leo itakuwa 27, sio? Shahrullahi al-Muharram.
Kitabu At-Tawhid ni kitabu adhim, kama nilivyotangulia kusema, hakujawahi kutungwa kitabu mfano wake katika mlango huu, na kitabu kimejengwa juu ya msingi madhubuti sana wa hoja za kitabu na sunna na aqwali za salaf. Ndio maana mashaikh wanahimiza wanafunzi mubtadiun wakihifadhi kitabu. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.